Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna time nikitafakari huwa nahisi kama vile wahenga walimaliza kila kitu. Yani wahenga bana. Kuna mahusiano akasema mapenzi bana kikohozi, na ukishakisha kupata yakakufika huwezi kuficha. Unajua sakata la kikohozi inaweza kikakubana, kikakuletea mizengwe na hata mbele za watu pia kikaweza kukuaibisha. Kikohozi bana hakifichikagi. Lakini pia hata kwenye nyimbo aishe kuimba na kutuambia penzi bana ni kama pembe la ng'ombe, hata ulifunge kilemba litaonekana. Tuna watu watajua kwamba oi, wale wawili ama yule jamaa amezama penzini. Get to know that. Leo mchana trending story kupitia ukurasa wa Instagram msanii Harmonize ni baada ya yeye kuweza ku break the internet kwa kuposti picha 4 ambazo zimetoa majibu ya kile ambacho kilizungumzwa kwa muda mrefu sana sana sana, na hii ni kuhusiana na ile tetesi kubwa iliyokuwepo ya kimahusiano kati yake na Mbongo Movie Diva anayefahamika kama Kajala Masanja, mama yake Paula. Nikisema hivyo mnafahamu moja kati ya wadada wenye watoto wakali sana town. So tetesi ya mahusiano kati ya Kajala na Harmonize haijaanza leo wala jana, ni muda mrefu sana imeanza, na leo kupitia ukurasa wa Instagram mara baada ya Harmonize kuposti picha 4 zinazoonyesha wakiwa katika msafara pamoja, yeye Harmonize lakini pia akiwa na Kajala Masanja. Picha ya kwanza akiwa akambeba mtoto wake na Konde Zuu Konde, yani Kajala kambeba mtoto, alafu kuna msafara wa bodyguards na Harmonize pia akiwepo wakiwa wameongozana. Lakini pia picha ya pili wakionekana wakielekea kwenye gari na nyingine nyingi pia ambazo wameonekana wakiwa pamoja close kabisa, na kuashiria kwamba wawili hawa huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, na sio kitu tu official, ni mahusiano, kwa sababu kusoma hatujui, la picha pia limeleta majibu fulani ambayo inabidi tuyazingatie kidogo. Utafahamu kwamba sakata la Harmonize pamoja na Kajala lilianza muda mrefu sana, na kupitia katika posti hii ameweza kuandika simple and clear, yani kuandika kwa ufupi kabisa, na nafikiri kwa watu wanaoelewa pia wataelewa kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Harmonize baada ya kuposti hizi picha ameandika kwamba family thing, yani akimaanisha hivi ni vitu vya kifamilia huku location ikisoma wako Zanzibar, Tanzania. Sasa hii ni issue ambayo imeweza kusisimua watu na kupata maoni mengi zaidi, ikiwa mpaka sasa hivi ina maoni zaidi ya 3,000, kila mtu akiweza kuzungumza lake. Sasa kabla hujapita na maoni mbalimbali ambayo inabidi uyafahamu, pia inabidi ufahamu tetesi hizi zilikolezwa zaidi kufikia mwishoni mwa mwaka 2020, ambapo tunafahamu kwamba issue ambayo ilikuwa kubwa sana na ikizungumziwa kuhusiana na Harmonize ilikuwa ni kuhusiana na yeye ku break up na SARA ambaye ni baby mama wake, ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa, ambaye amedumu naye kwa muda mrefu, ambaye SARA amekuwa tag kubwa sana kwa Harmonize, kwa sababu zikihusishwa kuwa ana mahusiano na moja kati ya madada wa Bongo Movies. Hizo zilikuwa ni kodi ambazo zilikuwa zinatembea sana mitandaoni na vitu kaa hizo. Na utakumbuka pia katika usiku la Ushamba Night, moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana ni kuhusiana na SARA kuingia katika gate ama kuja katika gate la Konde Music pale Konde headquarters na kuweza kufanya fujo za hapa na pale, huku ikihusishwa kwamba ile party alikuwa amehudhuria Kajala. So inafahamika kwamba mahusiano yao basi yalikuwa ni ya muda mrefu, ambao mwanzoni yalikuwa chini ya carpet. Hiki ambacho kinaenda kutokea, I don't know kitakuwaje. Sasa tetesi zikaendelea, lakini baadaye tukashuhudia Harmonize ameanza kama vile kushindwa hivi, kikohozi kimembana zaidi, na hii ilikuja mara baada ya code kuanza kutembea mitandaoni na kusadikika kuwa Kajala amempiga chini Harmonize kutokana na kile kinachotajwa kuwa bidada kapata shefa fulani hivi ambaye hataki tena mshikaji aendelee na hizi mambo, na kwamba bidada kamwacha Harmonize. Ndio tukaona pia zinaanza kutoka mambo fulani mengi sana, na tukashuhudia pia performance ya Harmonize, kila kinyimbo ambacho aliimba kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku watu wakiamini kwamba kama vile kwa sasa hawapo kwenye mahusiano, japokuwa ilikuwa bado haijathibitishwa kwamba rasmi wapo kwenye mahusiano, lakini codes mbalimbali zilikuwa zinathibitisha kwamba wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa pia wamekosana kwa namna moja ama nyingine. Harmonize baada ya kufanya hayo yote pia na kumwimbia yule dada wa gym gym na nini tukashuhudia pia juzi kati amebadilisha profile ya kwake, yani DP ya Instagram. Kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize ilikuwa ikionekana picha ya mwanadada Kajala pale juu. Yani baada ya kuonekana picha ya Harmonize, aliamua kumweka Kajala akiwa amevaa gauni fulani hivi ya rangi nyekundu. Watu wakasema hey, kama vile mshikaji kama vile kaamua kukolea kabisa, ambapo picha hiyo baadaye aliweza kuitoa na kuweka picha ya cover ya ngoma yake mpya ambayo inakuja kati yake yeye na msanii wake Konde Music, ama yule dada aliyeamua kumpa tag anayefahamika kama Angela. So baadaye Harmonize akaamua kubadilisha, akaona isiwe tabu, kama vile hii inaenda kuwa mbali sana, kama vile mambo yamekuwa mengi sana, so Harmonize akaamua kuchange, na right now mpaka leo kinachoonekana ni ile picha ya Angela ambayo ni post cover ya wimbo wao unaotoka siku ya kesho, February 14, siku ya wapendanao, wimbo unaofahamika kama All Night au vipi? So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo jamaa aliweza kuweka wazi, kuexpose haya mambo na kutoa wazi hisia zake, mbali na ile ngoma ambayo aliweza kuimba katika Instagram akiwaambia watu kama wanamjua wamtaje. Sasa mara baada ya Harmonize kupost picha hizi nne ambazo zinaonyesha yuko na Kajala pamoja na bodyguards, lakini wakionekana kuwa Zanzibar according to location, na kuna maoni mengi sana ambayo yamekuja hapa na watu wakiweza kujaribu kuyazungumzia haya mambo na kuonekana kama vile walikuwa wanasubiria kwa hamu. Sasa nipite na baadhi ya comments ambazo watu wameweza kucomment, na utafahamu kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize wamekuja watu wengi wengi sana, kina Jay Maudaku, hizi ni akaunti kubwa sana za mambo ya udaku, wakidai kwamba kumekucha, umeona. Lakini pia kijana Firstborn wa Konde Music Worldwide anafahamika kama Ibra pia ameweka tu emoji za moto. Lakini pia Kerry Mastory Asia akasema kwamba Hamo mtoto anahitajika mara moja. Hii ni kutokana na kwamba inaonekana hawa wawili wako na Zuu Konde, na utafahamu pia Mama Zuu juzi kati pia ameelezea jinsi gani ambavyo walikutana na Konde, lakini pia hana mpango wa kurudiana na mshikaji. So design kama wanamsanua kwamba oe mtoto anahitajika, wale mrudisheni kwanza mtoto. Lakini pia huyu anasema Kajala yule namuona kwa mbali, lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba awe hatimaye, watu wananyosha mikono juu wakiweza kusema kwamba da ebana, hii itakuwa noma sana, na kwamba tayari watu wameshaamua kuweka mambo wazi. Emoji nyingi sana zinaonesha moto, na baadhi ya watu pia katika kuchambua na kuongelea hili wanadai kwamba ni kama vile hii couple kama wameipenda hivi inaendana. Mimi sielewi, lakini da sielewi itakuwaje. Huyu anasema kwamba Kajala tena tulikubaliana SARA au? Huyu anasema shemeji, na wengine wengi pia wakiendelea kutoa maoni yao mbalimbali ambao kiukweli kabisa yanaonekana kuwa ni maoni fulani ambayo watu wamekuwa surprised, lakini wengi wakionekana kufurahishwa na picha hii. Sielewi ni kwa sababu ya kushuhudia kwamba hawa wawili wameweka mambo wazi kwamba wako pamoja, ama sielewi ni kwa nini. Lakini pia hili lilianza kuwekwa wazi na Harmonize mwenyewe, ambapo alikuwa anaposti kwenye Insta stories. Sometimes tunaona miguu ama sometimes akiwa anashikashika kichwa cha bidada ambaye anaonekana kuwa na breach kichwani, huku akiwa ameandika maneno mengi mengi ambayo yalikuwa yanahusiana na swala hili hili ambalo watu waliamini kabisa kwamba ni swala la kimahusiano. Umeona eh? Lakini utakumbuka pia kuonekana ama kuhusishwa kwa tetesi hizi za kimahusiano kati ya Kajala pamoja na Harmonize ni juzi kati tu, ilikuwa ni Februari 4 ambapo Kajala aliposti ngoma mpya ya msanii Ibra kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ni mpendo official video by Chinga Ibra out now. Umeona katag pale kina director, production na kila kitu. Sasa Jose wa Mipango ambaye ni meneja wa Ibra akaja kucomment kwa kuandika asante mama yetu, na kazi kama hii lazima pia iwe na baraka upande wa mama pia. Sawa eh? Jose wa Mipango ni meneja wa Ibra. Sasa hii ikawaje? Watu wakaona da noma sana. Kuna mwanangu anaitwa Musa Khan akasema naona mnatupa exclusive. Alivyoiandika utacheka. So ilikuwa imeanzia hivi na jamaa mwingine alimwambia kwamba kwa mara ya kwanza shemeji ana support mziki wa Konde Gang, umeona eh? So haya alianza kuunganishwa mapema sana, umeona. Lakini pia wengine walisema kwamba bado uposti na Harmonize, umeona. Lakini mwingine anasema kajileta mwenyewe Bibi Tembo, yeye haswa. Hili ni vizuri kusupport kwa sababu nyinyi wote ni Team Konde Gang tu, umeona eh? So wengine anasema kwamba kwa umehamia, anasema umehamia kwa mzee, umeona eh? Ila sisi hapa timu kubwa Wasafi, hao ni watu wengine pia wanakuwa na timu zao na vitu kama hivyo, umeona eh? So huyo anasema kwamba sema ukipika chakula ya shemeji yako mpe chakula kingi anenepe kidogo, ebo, akimaanisha kwamba akipika msosi mwingi eti kingi ampe Ibra. Sasa hizi ni baadhi ya comments za watu mitandaoni, lakini issue kubwa ni kuhusiana na picha hizi ambazo kiukweli kabisa zimeweza kusisimua sana watu, watu wakianza kusema hey, kwa ndo mambo yameamua kuwa hadharani sasa, tuachane na mambo mengine au itakuwaje? Maana da haiwezekani. Kupitia Insta story pia ya Kajala pia aliweza kutease na kuandika, aliposti ka video clip ambako kanaonyesha kwamba wako kama vile wanapanga mipango, akaandika hii afa kama vile inasomeka kwamba let's go to Zanzibar for Valentine, umeona eh? Na akajibu pale me yes let's go. Na leo ndo mambo yameweza ku blow out kama hivyo na mambo yameweza kuonekana nini, so imekuwa noma sana. So inaonekana kama vile bidada amekubali kwamba mambo yawe hadharani right now na hakuna tena cha kuficha, kwa sababu tunaona sasa it's official. Tunaona kwamba ameposti kuna chumba ambacho amefikia makopa kibao na nini. So inaonekana kabisa kwamba Kajala amesharidhia hili swala liwe wazi na anything can happen at any time. Kipi kitafata?
Kajala na mtoto mmoja, na juzi kati kwenye interview na Salama ameahidi kwamba muda wowote anaweza kumleta mdogo wake Paula. Sasa itakuwaje kama mdogo wake Paula akapatikana pia ni mdogo wake na Zuu? Mimi najaribu tu kuwaza. Zuu na Paula bana wana kikao cha dharura kwa sababu wazazi waishapatana na kila mzazi yuko tayari kuleta mtoto wa pili ama mtoto wa pili kwa mwenzie. Sasa sijui itakuwaje. Let's wait and see. It's a movie. Mimi naitwa Kide the Best. Nini maoni yako kuhusiana na hii couple mpya town? They match au vipi? Mimi sielewi, ila maoni yako ni muhimu sana. Dropisha comment yako hapo chini kupitia Instagram na Facebook tunatumia Mwendokasi TV, lakini pia mimi natumia Kide the Best Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer John Monga. We out here.